Habari za muda huu mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, bila shaka ujambo na karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Frank Godfrey. Tuianze Tumaini Habari tukianza na muktasari wake. Ekaristi Takatifu ndiyo utambulisho wa Kanisa Katoliki. Jamii yatakiwa kuzingatia masuala ya usafi. Idadi ya waliofariki kwa mafuriko huko Rwanda yaongezeka. Na katika habari za michezo na burudani, Rais Samia awakaribisha wajumbe wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4. Na mtazamaji, nikukaribishe tuianze Tumaini Habari hadi tamati yake, na tukianza na taarifa zetu mkoani Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa kwamba wakati ugonjwa wa kipindupindu ukiripotiwa jijini Dar es Salaam, jamii imetakiwa kubadili tabia na kuzingatia masuala ya usafi ili kukabiliana na ugonjwa huo. Mwandishi wetu Anet Nyoni ana undani wa taarifa hii.
Akifungua semina ya kutengeneza uelewa wa kina kuhusu magonjwa ya mlipuko ukiwemo ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam, mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Rashid Mfaume amesema jamii inapaswa kubadili tabia na hasa katika masuala ya usafi na kutoa rai kwa wanahabari kupitia vyombo vyao kutoa elimu ya kina ya viashiria vya ugonjwa huo.
Kwa sisi kama wanahabari tukae mabalozi kuhamasisha usafi, usafi wa mazingira, usafi wa vyakula, maji ambayo tunatumia, tusiwe walalamikaji. Tukienda kwenye maeneo ya soko kwa mfano, kuna kamati za soko zile, kuna mwenyekiti na kadhalika, tukutane nao, tusikie mikakati yao. Kwa hiyo tunaweza tukawa ni chachu ya mabadiliko kuliko kuwa watu wa kuchukua taarifa na kuripoti taarifa. Kama inatokea kuna mgonjwa ambaye amefariki kwa na hizi dalili ambazo nimezisema, asipozikwa kwa utaratibu ule mzuri wa kinga, utaratibu salama lakini wa kinga, au majimaji yake, nguo ambazo ametumia zikashikwa ovyo ovyo kiholela, ambazo zina matapishi, zina nyesi, ni njia pia ya kupata ugonjwa. Lakini focus kubwa iwe ni kwamba tuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kuzuilika kwa kubadilisha tabia zetu za usafi. Magonjwa ya kipindupindu kuendelea kutokea hayapaswi kuwa hivyo, kwa sababu tunaweza tukaamua. Sisi kama serikali kushirikiana na DAWASA tunaendelea kuwasaidia wananchi. Tumeshafanya mchakato wa kupata taarifa kamili za visima vyote vifupi, virefu. Kuna matenki ya kuhifadhia maji, tunaendelea kushauriana na wenzetu wanatusaidia. Tunaendelea kushirikiana na wadau kuendelea kupata dawa zaidi za kutibu ili vile vyanzo ambavyo vinatumika na watu wengi navyo na ambao ni sehemu kubwa ya maambukizi angalau kule kuwe salama.
Naye Dr. Frank Jacob kutoka Wizara ya Afya Idara ya Kinga anasema kuwa ili kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu inahitajika ujumuishi wa taasisi mbalimbali katika kukabiliana nao.
Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mkoa wetu, nchi yetu inaondokana na kipindupindu, kwa sababu kina madhara makubwa katika maendeleo ya nchi na mtu mmoja mmoja ama nchi kwa ujumla. Mganga mkuu ameeleza namna ugonjwa unavyoweza kumpata mtu ambaye ni mzima, kwa maana ni pale unapokuwa umekula chakula ama umekunywa maji ambayo yamechanganyika na vimelea vya kipindupindu, na mara nyingi ina chanzo kikubwa inakuwa ni kinyesi, na ameelezea kwamba ni kinyesi kibichi.
Na baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo wakaelezea namna watakavyotumia mafunzo waliyoyapata katika kuhabarisha jamii kuhusu ugonjwa huo.
Mimi kama mwanahabari imenisaidia sana na tumejifunza vitu vingi. Tumeelekezwa jinsi ya kujikinga kutokana na ugonjwa huo, lakini pia jinsi unavyopatikana. Kwa hiyo nikiwa kama mwanahabari nadhani kwamba nitaenda kufanyia kazi, nitaenda kuelimisha jamii jinsi ya kujikinga kutokana na ugonjwa huu.
Naamini kama waandishi wa habari sasa tumepata elimu ya kutosha na tunaamini tunao wajibu sasa wa kuelimisha jamii, kwa sababu sisi ndio kioo, ndio ambao tunafikisha elimu kwa jamii kirahisi.
Na sisi tunasema kutumia kalamu zetu, kutumia maiki zetu ambao sisi watu wa radio, lakini pia kwa wale wanaoangalia kwenye TV wataelimika kwa sisi wanahabari kwa yale ambayo tutayopata. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, basi tutahakikisha ugonjwa huu tutauelimisha kwa kutumia vifaa vyetu.
Aprili 20 mwaka 2023 kuliripotiwa uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu kupitia Wizara ya Afya kwa jiji la Dar es Salaam, Hasa katika wilaya ya Ilala na Kinondoni, huku wahisiwa 15 waliruhusiwa na hakuna kifo kilichoripotiwa. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Balozi Mhandisi Aisha Salim Amour ameiagiza Bodi ya Usajili wa Wahandisi nchini ERB kuwasilisha serikalini mpango kazi wake ambao utatatua changamoto zinazowakabili mafundi sanifu. Mwandishi wetu wa mkoani Mwanza Mabele Makubi ana ripoti zaidi.
Ametoa agizo hilo wakati akifungua mkutano wa tano wa Jumuiya ya Mafundi Sanifu nchini unaofanyika jijini Mwanza kwa siku mbili, ukiwaleta pamoja zaidi ya washiriki 500 kutoka mikoa yote nchini.
Naielekeza ERB kuleta serikalini mpango mkakati utakaotatua tatizo hili la upungufu wa fundi sanifu. Hii ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya kuboresha mfumo wa elimu na mfumo wa ajira utakaowavutia mafundi sanifu na hivyo kuwafanya wabaki kwenye tasnia hii badala ya kuhama kwenda kwenye tasnia nyingine. Nadhani wote tunaelewa kwamba wengi wa mafundi sanifu wameacha kabisa kufanya kazi za walizosomea na wamejiingiza kwenye fani tofauti kutokana na matatizo mbalimbali yaliyoko katika mfumo wa ajira. Kwa hiyo nayoelekeza ERB kuweza kuleta mpango mkakati utakaowavutia mafundi sanifu kubaki kwenye fani yao.
Kwa upande wake, msajili wa bodi ya ERB Mhandisi Bernard Kavishe akitoa taarifa ya mkutano huu amesema lengo ni kuwakumbusha mafundi sanifu kwa wazalendo katika utekelezaji wa miradi ya serikali.
Ni dhahiri nchi inahitaji kuwa na mafundi sanifu wengi na wenye ujuzi wa kutosha kuendesha na kusimamia mifumo na mitambo na miradi mikubwa ya miundombinu. Napenda nichukue nafasi hii kuwakumbusha mafundi sanifu kufanya kazi zao kwa weledi na kufuata maadili ya taaluma ya uhandisi. Hii itapelekea kupata thamani ya fedha, kwani kufanya kazi kinyume cha maadili ya kihandisi ni kosa. Katika kuhakikisha shughuli za mafundi sanifu zinatambulika, bodi imealika mafundi hawa kuweza kuonyesha ubunifu wao, ambapo katika maadhimisho haya baadhi ya waonyeshaji ni mafundi sanifu.
Mkutano huo ulitanguliwa na wahandisi 26 kula kiapo cha kisheria.
Na ukienda kinyume na kile kiapo, kwa sababu ni kiapo cha kisheria, maana yake utakuwa umevunja sheria. Na sheria ambayo inatumika wakati unaivunja ile ni ile sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 102, na adhabu yake sio kifungo cha chini ya miaka 7.
Mhandisi Robert Gabriel na Ali Masudi maarufu kama Masudi Kipanya ni wabunifu wa teknolojia ya utengenezaji magari yanayotumia nishati ya umeme.
Kwa sasa hivi nadhani kwenye mwezi wa 7 au wa 8 tutaanza kuzikabidhi gari kwa wateja wachache ambao tunao. Tuna wateja kama ambao siwezi kutaja idadi yake, lakini tutaanza kuzikabidhi gari kwa sababu sisi tutakuwa tunatengeneza zaidi kwa oda, kwa sababu ya uwezo wa kuzalisha bado sio mkubwa. Sasa kwa kuwa sisi baadhi ya malighafi, baadhi ya vifaa tunavitoa nje, vitu kama mota na betri hatujaanza kutengeneza hapa kama taifa. Wakati mwingine mimi nakumbuka hii gari ambayo ya pili tumeitengeneza, betri yake na mota yake zimefika baada ya miezi 8. Sasa fikiria kama benki imekupa hela afu inakwambia urudishe ndani ya miezi 6. Unaweza kujikuta unaanza kurudisha hela ambayo uliikopa. Umeona? Kwa hiyo taasisi za fedha tumeziweka mwisho kabisa.
Lakini gari hii teknolojia ya umeme haitumii petroli, haitumii diesel, inatumia umeme tena wa single phase kama gari hili unalichaji, na linakwenda kilomita 100 kwa unit za umeme za shilingi 4000, kilomita 100. Kwa hiyo kama unakaa kilomita 5 ofisi yako, unakwenda kilomita 5 unarudi 10 kwa siku moja, unakwenda wiki mbili, unatumia chaji ya shilingi 4000. Wakati Mtanzania wa kawaida kwa siku moja kwenye gharama ya simu kuweka kifurushi cha vocha 500 au 2000 ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo utagundua mtu anayetumia simu na anayetumia gari matumizi yake ni madogo. Haya ni mapinduzi makubwa mno ya science na teknolojia.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amesema dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni kufungua fursa za kiuchumi katika mkoa huo, hasa kwa kuvifufua viwanda vilivyokufa sambamba na kuboresha bandari pamoja na reli ili kuongeza nafasi za ajira kwa wakazi wa Tanga na kukuza pato la taifa. Mwandishi wetu wa mkoani Tanga Dominic Maro ana ripoti zaidi.
Ametanabaisha hayo wakati akiongea na wakazi wa Tanga wakati akiweka jiwe la msingi kwenye vyumba 6 vya madarasa kwenye shule ya sekondari ya Ummy Mwalimu iliyopo kata ya Maweni, halmashauri ya jiji la Tanga.
Viwanda vyote vilivyokufa hapa Tanga tulibinafsisha, tukawapa watu wafanyie kazi viwanda hivyo. Vingi hawafanyi kazi, wamebadilisha, amekuwa ni magofu, mengine wanaishi popo. Hapana, tunataka viwanda hivyo vifanye kazi. Tutawapelekea notice waanze kufanya kazi, wasipoweza tutamwambia msajili wa hazina viwanda vile wapewe watu wanaoweza kufanya kazi. Lakini uwezi ukawa una viwanda havifanyi kazi alafu unaambia watu wa Tanga wavivu. Uvivu huo umetoka wapi? Tuletee sisi viwanda uone kama tunafanya kazi. Lakini zao la mkonge tunakwenda kuweka nguvu zaidi kwenye zao la mkonge, tafuta masoko ya uhakika, kuweka mazingira mazuri rafiki ya wakulima kuweza kulima na kupata tija. Lakini jingine, bandari. Utanuzi wa bandari ni lazima uwe na faida kwa wanatanga kwanza. Hatusemi kwamba wengine wasifaidike, lakini charity begins at home, si ndio? Yes. Jambo jema kwanza linaanza nyumbani kwanza.
Kwa upande wake, mchumi wa halmashauri ya jiji la Tanga Simon Mzee ameeleza namna walivyojenga madarasa hayo 6, huku diwani wa kata ya Maweni Joseph Colvas akaeleza madarasa hayo yatakavyosaidia kupunguza changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Tulipata jumla shilingi milioni 120 kwa maana ya milioni 20 kwa kila darasa, na tumeweza kujenga na kuyakamilisha kwa wakati. Yalipaswa yakamilike tarehe 30 Disemba kwa ajili ya kupokea wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza mwaka 2023, na yalikamilika kwa wakati, na sasa kwa maana ujenzi wake pamoja na yakiwa na vyumba vya ofisi za walimu kila wing, kwa maana hii wing na madarasa matatu na ofisi ya walimu, na ile na madarasa matatu na ofisi ya walimu pia na madawati yake.
Mheshimiwa Rais, na tunamshukuru sana. Wakazi wa Maweni wanamshukuru sana. Watoto hawa walikuwa wanatembea takriban kilomita 6 kwenda Kange. Shule ya Maweni ilikuwa kule, na kutoka hapa mpaka mwanafunzi wa mwisho ni takriban kilomita 9. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaona jinsi tulivyo wapunguzia uhitaji wa na nauli, kwa sababu hapa wanavuka tu reli, ule mji wa Kichangani uko pale. Hapa wanavuka tu reli. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaipongeza sana serikali.
Nikiripoti kutoka Tanga ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Ripoti ya Global kuhusu migogoro ya chakula imeonyesha kuwa idadi ya watu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na wanahitaji msaada wa haraka wa chakula na kujikimu iliongezeka kwa mwaka wa 4 mfululizo, ambapo zaidi ya robo bilioni ya watu wakikabiliwa na njaa kali katika nchi 7. Hii hapa simulizi zaidi.
Kulingana na ripoti hiyo, karibu watu milioni 258 katika nchi na wilaya 58 walikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula wakati wa shida au viwango vibaya zaidi mnamo mwaka 2022 kutoka milioni 193 katika nchi 53 mwaka uliopita. Hii ndiyo idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa tangu ripoti hiyo ilipochapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Sehemu kubwa ya ukuaji huu unaonyesha ongezeko la idadi ya watu iliyochambuliwa. Hata hivyo, ukali wa uhaba mkubwa wa chakula uliongezeka kutoka asilimia 21.3 mwaka 2021 hadi asilimia 22.7 mwaka 2022, ukisalia juu usiokubalika na kuangazia mwelekeo unaohusu kuzorota kwa uhaba mkubwa wa chakula duniani.
The latest figures on the global acute food insecurity situation paint a very concerning picture.
Takwimu za hivi punde kuhusu hali mbaya ya uhaba wa chakula duniani zinatoa picha.
And in 2022, this means that over a quarter of a billion people, 258 million people, were in a situation of acute food insecurity.
Katika mwaka wa 2022, hii ina maana ya kwamba zaidi ya robo ya watu bilioni, watu milioni 258 walikuwa katika hali ya uhaba mkubwa wa chakula.
Wakati mizozo na hali mbaya ya hewa inaendelea kusababisha uhaba mkubwa wa chakula, mshtuko wa kiuchumi pamoja na athari za kijamii na kiuchumi zaidi, COVID-19 na matokeo ya vita vya Ukraine vimekuwa kichocheo kikuu cha njaa, hasa katika nchi maskini zaidi duniani. Mishtuko ya kimataifa iliziacha nchi hizi katika hatari ya kukabiliwa na matatizo ya ziada na uwezo mdogo wa kifedha wa kupunguza hatari mpya kama vile mshtuko wa bei ya chakula duniani na mabadiliko ya soko.
What we see is that even in situations characterized by conflict and violence, it's really this interplay of issues and overlapping of the impacts of violence on top of economic challenges, not least driven by sort of the ripple effects from the COVID-19 pandemic that the world has been feeling.
Tunachokiona ni kwamba hata katika hali zenye mizozo na ghasia, kwa kweli ni mwingiliano. Athari za ghasia juu ya changamoto ya kiuchumi zinachochewa na aina ya athari za janga la COVID-19 ambalo ulimwengu umekuwa ukihisi, na kisha bila shaka changamoto za hali ya hewa.
And then, of course, climate challenges, the climate crisis and everything that that means in terms of extreme weather events, whether that's extreme temperatures, whether that's issues related to water scarcity, to drought, or whether that's issues even related to flooding, excessive water in certain places.
Shida ya hali ya hewa ni kila kitu kinachomaanisha kwa upande wa matukio ya hali ya hewa kali, iwe hiyo ya hali ya joto kali, iwe masuala yanayohusiana na uhaba wa maji, ukame au kama hayo na masuala yanayohusiana na mafuriko, maji kupita kiasi katika maeneo fulani fulani.
Jumuiya ya kimataifa inataka mabadiliko ya mtazamo kuelekea kinga bora, matarajio na kushughulikia vyanzo vya migogoro ya chakula badala ya kukabiliana na athari zao zinapotokea. Maria Joseph, Tumaini Habari.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi tutaendelea Tumaini Habari, ni kusiendelea kuwa pamoja nasi, kwani kuna mengi ambayo tumekusanyia siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi.
Habari, kwa majina anaitwa Alex Frank Mshilindi, ni meneja wa bima Benki ya Biashara ya Mkombozi. Leo ningependa kuwaletea kampeni yetu ya Jibime Chapu na Mkombozi Bima. Kampeni hii ni maalum kwa wateja wa bima ambao kwa namna ya pekee tumeona tusherehekee nao katika msimu huu wa Pasaka kwa kuhamasisha zaidi kuja kukata bima katika benki yetu ya Biashara ya Mkombozi. Kwa nini ukate bima na Benki ya Biashara ya Mkombozi? Hii ni kwa sababu ya urahisi na uharaka zaidi wa upatikanaji wa huduma, lakini pia mteja wetu kipindi utapata matatizo, Benki ya Biashara ya Mkombozi tutaweza kukusaidia na wewe utahudumiwa ndani ya siku 7 kipindi umepata majanga. Benki ya Biashara ya Mkombozi tuna huduma mbalimbali za bima ikiwemo ni bima za vyombo vya moto, bima za usafiri, lakini pia bima za moto kwa ajili ya kujikinga na majanga kibiashara, lakini bima za moto katika makazi, lakini bima za moto katika majengo ya biashara. Ili kupata huduma zetu katika msimu huu wa Pasaka na kukamilisha dhima halisi ya Mkombozi Bima, unaweza kutembelea matawi yetu yaliyotapakaa katika mikoa kadhaa hapa nchini, lakini pia unaweza kupiga simu hii bure 0800750040. Jibime Chap, kwetu hakuna foleni, tunamaanisha.
Na mtazamaji, tumerejea na kama unajiunga nasi ni Tumaini Habari na tunasonga mbele na Tumaini Habari tukielekea safari hii huko mkoani Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee ameutaka wakala wa barabara hapa nchini TANROADS kuharakisha ujenzi wa daraja la Nyamika lililobomoka kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Mwandishi wetu wa mkoani Mara ametumia taarifa inayosomwa hapa studioni.
Mvua hizo zinazoendelea kunyesha zimesababisha kukatika kwa mawasiliano katika barabara kuu ya Musoma Mwanza na kusababisha wasafiri na wasafirishaji kupata shida kubwa. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee amefanya ziara ya kushtukiza na kukagua kasi ya ujenzi na kutoa maagizo kwa wakala huyo.
Kesho kutwa barabara yetu tutaifungua. Kwa hiyo ni wataarifu wananchi wote waendelee kuwa wavumilivu.
Na hasa wale wanaotumia hii barabara waendelee kuwa wavumilivu. Kazi inapigwa hapa usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa hiyo naamini siku mbili hizi tutakuwa tumeshaifungua barabara.
Kupitia ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara ametoa shukurani kwa mkandarasi huyo kwa juhudi za kuhakikisha barabara hiyo inarejea katika hali yake ya awali.
Lakini kwa hili hata mimi sikutegemea kweli, kwa maana kwa muda wa hizi siku mbili nitaikuta hii hali iko hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, nakupongeza sana. Mungu akubariki. Yaani endelea kuchapa kazi. Mimi ni kuahidi kwa mtindo huu tutafika mbali mimi na wewe.
Juzi hiyo tulianza kuchukua hatua kwa kuanza kuzuia magari yasipite na tukaanza kuchukua hatua za kujenga kurudishia katika hali yake ya kawaida ili mawasiliano ndio yapatikane. Hadi sasa hivi tunavyoongea leo hii tumemaliza upande wa barabara, imekaa vizuri na ipo tayari kwa ajili ya kutumika, lakini tunaiacha kwa muda wa siku mbili. Hii zege tulikuwa tunaweka zege na mawe, tunaacha kwa muda wa siku mbili hizi iweze kukomaa.
Nao baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo wameishukuru serikali kwa ujenzi unaofanyika kutokana na hapo awali kutumia muda mwingi kuzunguka.
Ninafurahi sana katika ujenzi wa barabara hii inaendelea vizuri sana katika wilaya ya Musoma, wilaya ya Butiama, akiwepo na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na watu wote wa ujenzi wote, naona barabara inaendelea vizuri kwa kasi kubwa sana.
Mimi kiujumla nasema nashukuru sana serikali inajitahidi, na upande mwingine imejitahidi sana kuangalia hili tukio. Nashukuru sana serikali pamoja na wakandarasi hawa wa barabara hii.
Barabara ya Mwanza kutoka mkoani Mara ilikatika siku tatu zilizopita kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Dorcas Safieli, Tumaini Habari.
Mbunge wa jimbo la Mwanga Joseph Tadayo ameishukuru serikali kwa kuridhia kutoa fedha zilizowezesha kujengwa kwa lango jipya la kuingia wageni katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi kupitia kijiji cha Ndea, kata ya Toroha, wilayani humo. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Tadayo ametoa shukrani hizo wakati wa ziara yake ya kutembelea na kuangalia ujenzi wa lango hilo lililojengwa eneo la Ndea ambalo liko ndani ya kata ya Toroha, wilaya ya Mwanga, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa mbunge huyo, uwepo wa lango hilo litawezesha watalii wanaotaka kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi waweze kufupisha safari yao kwa kutumia lango hilo, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, ilikuwa inawalazimu kwenda hadi wilaya ya Same ndipo waweze kuingia Mkomazi.
Wilaya ya Mwanga ilikuwa haifaidi vya kutosha na uwepo wa mbuga ya hifadhi ya Mkomazi kwa miaka yote, kwa sababu tulikuwa hatuna mahali pa kuingilia kutokea Mwanga. Tutapata faida kubwa, tutakuza utalii Mwanga. Mwanga sasa hivi kuna vivutio vingi sana vya utalii. Kuna ziwa Jipe pale ambalo lina ndege wa kila aina, kuna utalii wa viboko na mamba. Ukipanda milimani kule Ugweno kuna sehemu inaitwa Dongodo Kingdom, sasa hivi ni kivutio kikubwa sana cha utalii.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, kamishna msaidizi wa uhifadhi hifadhi ya taifa ya Mkomazi Emmanuel Moirana amesema serikali imewapelekea fedha kiasi cha shilingi bilioni 3.5 ambazo zimewezesha kuboresha miundombinu ya barabara, ujenzi wa lango maalum ambalo ni la kuingia wageni wanaofika kutembelea hifadhi hiyo ili waweze kupata huduma za utalii.
Kuna miradi sasa ambayo ya uviko ile ambayo tulipata fedha. Moja, tulitengeneza construction ya gate complex lile pale mlioingilia, tulijenga upande wa Same pamoja na nyumba za watumishi na associated structures mbalimbali, kwa mfano backup generator, maji kwa ajili ya wanyama na vitu vya namna hiyo. Tulifanya rehabilitation ya mabarabara zaidi ya kilomita 146 na kujenga associated structures kwa maana ya culvert drips zile.
Diwani kata ya Toroha Paresio Makange amesema kujengwa kwa lango hilo kutakwenda kutoa fursa ya kiuchumi kwa wakazi wa maeneo hayo, ambapo watawauzia watalii vitu mbalimbali vya asili pamoja na kupunguza kero ya tembo ambao walikuwa wakitoka ndani ya hifadhi hiyo na kuja kwenye makazi ya wananchi.
Hili lango naamini kwamba kwanza tutakuwa na barabara nzuri ambayo itaweza kuunganisha hifadhi ya Mkomazi pamoja na kata ya Toroha. Na tukiwa na hizo barabara ambayo itakuwa ni nzuri, naona kwamba inaweza ikasaidia kwenye kufukuza tembo, kwa sababu tutakuwa na ushirikiano mzuri kati ya hifadhi na kata.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa hifadhi TANAPA Helman Batio amempongeza mbunge wa jimbo hilo kwa kuweka hamasa ya kufungua lango hilo na kuelekeza umuhimu wake.
Ombe kwenu kama viongozi wa chama Mheshimiwa mbunge, tusaidie pia kuadvocate uhifadhi wa nini wa hizi rasilimali kwa faida ya kizazi kilichopo na kizazi kinachokuja.
Watu zaidi ya 127 wamepoteza maisha nchini Rwanda kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo magharibi na kaskazini mwa nchi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Haya yamejiri wakati huu kukiwa na hali ya wasiwasi kuwa huenda idadi ya maafa ikaongezeka baada ya baadhi ya watu kutoweka, hususani maeneo ya magharibi, hasa Rutsiro ambapo ndiko maeneo yaliyoathirika zaidi. Afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Rwanda, Emmanuel Mazimpaka, amesema kuwa kumenyesha mvua kubwa, kuna mito ambayo kingo zilivunjika na kukawa na maporomoko ya udongo ambayo yamesababisha maafa. Kwa upande wake, naibu msemaji wa serikali ya Kigali, Alain Mukuralinda, amesema kuna mto uliovunja kingo zake na kuteremsha maji hadi kwenye barabara yenye lami. Tukio hilo analiita ni janga la asilia. Pia juhudi za kutafuta watu waliopotea na kuwaokoa walio hai bado zinaendelea. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu limeshuhudia hali kama hii katika nchi jirani ya Uganda, ambapo takribani watu 6 wamepoteza maisha katika wilaya ya Kisoro baada ya kusombwa na maji ya mafuriko. Mamlaka zimesema kuwa huenda idadi ya vifo ikaongezeka kutokana na maporomoko ya udongo yanayotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Wataalamu wa hali ya hewa nchini Rwanda wametabiri kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha mwezi huu wa 5. Eve Anthony Kazimoto, TUMAINIHABARI.
Na ikiwa zimesalia miezi mitatu kuelekea siku ya vijana duniani, kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francisco amewataka vijana waliojiandikisha kwa ajili ya siku hiyo inatarajiwa kufanyika Agosti 1 hadi 6 huko Lisbon, Ureno, kujiandaa kukutana na wengine na kukua katika matumaini. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Katika ujumbe wake kwa njia ya video uliotolewa Alhamisi hii ya Mei 4, Papa alisifu msisimko ambao vijana Katoliki wanapaswa kuhisi wanapojiandaa kusafiri. Pia Papa aliwahimiza vijana kutazama upeo wa macho kwa kutumia msisimko wa matumaini yao kama jiwe la kuingilia. Papa Francis alikiri kwamba kushiriki katika WYD ni jambo zuri lililojengwa juu ya matumaini ya matukio ambayo yatatokea. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, vijana huenda wasitambue bado, lakini vijana wanaweza kutarajia kugundua mambo mapya ya ajabu wanapokutana na watu kutoka sehemu nyingine za dunia na kujenga uhusiano unaojengwa juu ya maadili yanayofanana. Aidha, Papa alisema kanisa limebarikiwa kufurahia nguvu za vijana, hivyo amehimiza washiriki katika WYD kujiandaa vyema kwa yale yajayo. Papa Francis amehitimisha ujumbe wake kwa video kwa kuwahimiza vijana kujitahidi mbele, akisema anatarajia kukutana nao huko Lisbon.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Vatican inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusihi endelea kuwa pamoja nasi.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali Katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mtazamaji, na katika habari za biashara na uchumi, tuelekee huko mkoani Ruvuma ambapo tunaelezwa kwamba wakulima wa mahindi mkoani Ruvuma wameaswa kuacha kuhifadhi mahindi yao kwa kutumia dawa kali ya sumu kuvu ili wanaochakata kwenye viwanda vya sembe wapate bidhaa bora na pia kulinda afya za walaji. Kutoka Songea, Geoffrey Nilai ana undani wa taarifa hiyo.
Wakulima wa mahindi mkoani Ruvuma wameaswa kuacha kuhifadhi mahindi kwa kutumia madawa makali sumukuvu ili wanaochakata mahindi kwenye viwanda vya sembe wapate kulinda afya ya walaji.
Walime vizuri mazao, watunze vizuri, kwa sababu wasipotunze mazao vizuri, hasa mahindi, unakuta yanakuwa na sumu kuvu. Kwa hiyo watunze vizuri ili sisi tunapochakata tupate unga ulio bora. Ikiwa mahindi mabovu, hata unga unakuwa mbovu. Kwa hiyo tunasihi wakulima walime vizuri, waweke dawa nzuri na watunze mahindi baada ya kuyavuna, ili baada ya kuyachakata tupate mazao yaliyo mazuri.
Akizungumza na Tumaini Habari, mkurugenzi wa kiwanda cha Kivangiti kinachotengeneza unga wa sembe kilichopo katika kijiji cha Namabengo wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, Meja General mstaafu Alfred Kapinga amesema soko la sembe linaweza kuharibika kama wakulima hawatapewa elimu ya matumizi ya madawa ya kuhifadhia mahindi. Wengi wanatumia dawa ya maji ambayo ni sumu inayoweza kuwapanya, jambo ambalo ni hatari kwa afya za walaji. Aidha, Kapinga amesema viwanda vingi vya kusindika mahindi vinakabiliwa na uhaba wa malighafi. Hii ni kutokana na uchache wa mahindi.
Changamoto za mahindi katika msimu wa mwanzo ambao ulikuwa kujifunza, nimejifunza mengi. Moja ni mahindi bidhaa ya msimu. Kwa kuna msimu mahindi yanapatikana mengi, kuna msimu mahindi yanakosekana. La pili, biashara ni ushindani, hasa mwaka uliopita. Kwa hivyo biashara ilikuwa na ushindani mkubwa, maana nchi ilifungua masoko, kwa tulikuwa na washindani wengi wa kununua mahindi kutoka nje ya nchi na wengine wa ndani ya nchi. Kwa hiyo ushindani kupata soko la mahindi ilikuwa ni lazima una akili kidogo.
Kwa upande wake, meneja wa kiwanda hicho cha sembe Paulo Kapinga amesema wamejipanga kukabiliana na changamoto ya uhaba wa mahindi kwa kulima mashamba yao binafsi.
Kwa upande wa malighafi ni changamoto kubwa, inaathiri sana uzalishaji kutokana na kwa kuwa malighafi zinapatikana kwa misimu tofauti tofauti. Inapatikana zaidi misimu ya mavuno ambayo ni kiangazi, lakini kifuku malighafi zinapatikana kwa uchache zaidi. Kwa hiyo kiangazi uzalishaji huwa unakuwa mkubwa, kifuku uzalishaji huwa unapungua sana.
Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Na mtazamaji, tukitoka huko Songea, mara hii tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni taarifa kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, na kama inavyoonekana katika mfumo wa jedwali.
Na mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwanamchezo wetu Aaron Mpanduka yuko tayari kukujuza kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi.
Instruments.
Tanzania, usiishi kwa mazoea, ishi kwa historia. Historia hiyo utaipata kupitia kipindi cha Historia Yetu kupitia Tumaini TV kwenye kisimbuzi cha Azam nambari 470 kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku na marudio siku ya Jumanne saa 1 usiku.
McLeod left, Mr. Julius Nyerere and the Governor Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th.
Na mtazamaji, ni wasaa sasa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja niungane na Aaron Mpanduka, yeye ndiye mwenye undani wa habari za michezo na burudani. Uwanja ni wako Aaron Mpanduka.
Na mtazamaji, nikamini mzima afya na kualika katika habari za michezo na burudani ili uweze kuhabarika na kuburudika kimichezo. Tunaanza taarifa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewakaribisha wajumbe wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4 hapa nchini Tanzania, huku akisema kwamba Tanzania iko tayari kuwa mwenyeji wa baraza hilo. Rais Samia amesema hayo kupitia video fupi akiwakaribisha mawaziri wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4 katika mkutano wa kwanza wa kanda hiyo unaofanyika jijini Arusha. Amesema huo ni mkutano wa kwanza wa kihistoria wa kanda ya 4 kufanyika katika ardhi ya Tanzania. Hivyo anawakaribisha wajumbe wote wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda 4 hapa nchini, ambao ni nchi ya amani na ukarimu, ikiwa ni na vivutio vingi vya utalii bora duniani. Amesema miongoni mwa ajenda za mkutano huo ni kuchagua nchi ambayo itakuwa makao makuu ya baraza hilo. Hivyo Tanzania ipo tayari kuwa mwenyeji wa makao makuu ya baraza hilo.
I'm humbled on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania to welcome you all members of the African Union Sports Council of Region 4 to Tanzania, the land of peace and tranquility, with wonderful and world-class tourist attractions. My sincere appreciations to the African Union Sports Council for honoring our country with this memorable opportunity to host this meeting that is going to deliberate on, among other agenda, the issues of hosting the African Union Sports Council Secretariat, of which Tanzania has already submitted an expression of interest.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka washiriki wa mkutano huo kutokubali kushika mkia katika kanda zao ambazo wanaongoza. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akiwa mgeni rasmi katika mkutano huo kwenye ufunguzi wa mkutano mapema siku ya Alhamisi hii.
Tusikubali katika michezo au katika mashindano yote yale yanayohusisha nchi zetu tukawa tunashika mkia kwenye mashindano hayo. Na ili mradi leo mko hapa pamoja, mnaweka mikakati ya pamoja, mtabadilishana mbinu za pamoja. Nina uhakika nchi zetu hizi 14 za bara la Afrika ambazo zimeunda shirikisho hili, kila mtakaposhiriki michezo yenu mtaibuka kidedea na kuwa washindi.
Kwingineko, baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na timu ya soka Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba wamesema wataendelea kusalia pale Ruangwa kwa ajili ya kuweka kambi ya muda mfupi kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup siku ya Jumapili dhidi ya timu ya soka ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni. Mchezo huo unapigwa huku timu zote mbili zikiwa hazina utayari wa kucheza mchezo huo kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua inayofuata ya fainali ya michuano hiyo. Katika msimu uliopita Simba alikosa kombe la Azam Sports na hivi sasa Anatamani kulipata kombe hilo ili aweze kujiwekea miongoni mwa mataji katika kabati lake katika msimu huu. Hii ni mara baada ya matumaini ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kupotea hasa kwa kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Hii ni kutokana na sare hiyo ya 1-1 na Namungo na kuipa nafasi kubwa Yanga kwa bingwa wa msimu huu.
Mchezaji pekee ambaye bado ni majeruhi ni Aishi Salum Manula ambaye yeye kuna uwezekano mkubwa akakosekana hadi mwisho wa msimu, lakini vile vile Mohamed Ouattara naye vile vile bado anasumbuliwa na majeraha, lakini nyota wengine wote wa Simba tuko nao hapa Ruangwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Azam FC.
Makocha na waamuzi wa michezo ya watu wenye ulemavu wametakiwa kutumia vyema elimu yao ili kuweza kuleta tija katika maendeleo ya michezo ya walemavu hapa nchini Tanzania. Hayo yamesemwa na afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT Charles Maguzu wakati akifunga kozi hiyo ya siku mbili iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye moja ya kumbi za uwanja huo.
Uzalendo. Ningependa baada ya mafunzo mtakapokutana na wachezaji wenu kwenye vilabu vyenu au mashirikisho yenu, muwape elimu ya uzalendo na moyo wa kujituma kwa ajili ya kuitetea taifa lao popote watakapokwenda kwenye mashindano, aidha ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini pia mafunzo yawasaidie kufuata sheria, taratibu na kanuni za kuendesha vyama vyenu na mashirikisho yenu. Baraza la Michezo la Taifa tutaendelea kuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba haya mafunzo ambayo mmeyapata mnayatekeleza kwa vitendo kwa wachezaji wenu, lakini pia kwa watu wote ambao wamewazunguka kuhakikisha kwamba michezo kwa watu wenye ulemavu inasonga mbele hapa Tanzania.
Tukielekea katika anga la kimataifa, mashabiki wa klabu ya soka ya PSG wameshinikiza nyota wao Neymar kuondoka katika klabu hiyo, na hii ni mara baada ya kuvamia katika makazi yake. Mashabiki hao waliandamana hadi nyumbani kwa nyota huyo na kushinikiza aondoke katika klabu hiyo. Kundi la mashabiki wa klabu hiyo walikuwa wakiimba kwa Neymar out nje ya nyumba yake. Mashabiki hao wameanza kushinikiza na Lionel Messi pia aondoke, ila uongozi wa klabu hiyo umelaani kitendo hicho na kusema bado ipo pamoja na wachezaji hao na itawapa sapoti kubwa kutokana na vitendo vinavyofanywa na mashabiki. Messi na Neymar wameanza kuwa na maisha magumu huko nchini Ufaransa kwa kutotakiwa na mashabiki, hasa kutokana na sababu tofauti tofauti katika timu hiyo. Tukielekea katika mchezo wa tenis ni kwamba mchezaji namba 1 wa tenis pale Uingereza Emma Raducanu atakosa michuano ya French Open pamoja na Wimbledon mara baada ya kupata majeraha. Mchezaji huyo atakosa michuano ya French Open na Wimbledon kufuatia upasuaji wa mkono na kifundo cha mguu. Alichapisha picha yake akiwa hospitalini huku mkono wake wa kulia ukiwa umefungwa bandeji baada ya upasuaji mdogo. Raducanu mwenye miaka 20 ametatizwa na mfululizo wa majeraha tangu ushindi wake wa kushangaza michuano ya US Open kwa mwaka 2021. Matatizo ya mkono yanayohusisha mifupa ambayo iko karibu sana na vifundo vya mikono yalimaliza msimu wake mapema mwaka jana, na tangu wakati huo yakaibuka matatizo mengine kwa nyakati tofauti. Wiki ijayo anatazamiwa kuporomoka katika nafasi ya 100 bora kunako viwango vya ubora duniani na kuna uwezekano wa nafasi yake kuchukuliwa na Jodie Burrage. Mtazamaji, nimehitimisha habari za michezo na burudani na kurejesha studio nambari 1 kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari katika siku ya leo.
Asante sana Aaron Mpanduka kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa, utabiri wa saa 24 zijazo.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha upungufu mkubwa wa mawingu ulioonekana katika maeneo mengi isipokuwa sehemu chache za ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi. Mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zikitarajiwa kuwa za wastani katika maeneo mengi ya nchi kwa siku ya kesho. Na viashiria vya mvua vinaonekana kupungua kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi isipokuwa sehemu chache tu za kaskazini mwa nchi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria na magharibi kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache. Ili hali katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kukitarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo Mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani ikijumuisha pia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na kisiwa cha Mafia kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa iliyopo katikati mwa nchi, mkoa wa Iringa, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, huku maeneo mengine ya nyanda za juu kusini magharibi yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa, ndivyo wanavyohitimisha Tumaini Habari. Ni washukuru waliote mafanikisha Tumaini Habari kufikia hapo ulipo. Jina langu naitwa Frank Godfrey. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa sasa.